Zipo tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya kazi tunazozifanya zinakuwa influence na matakwa ya wale wanaozihitaji. Sasa hii haileti picha nzuri kwenu ninyi kama watendaji wa serikali, haileti picha nzuri kwa serikali na haileti pia picha nzuri kwa wale ambao tunategemea kwamba wamekuwa na imani na sisi na kutukabidhi kazi hizi. Sasa katika hili ningependa wakati tunaendelea na kikao tujitathmini na tujiulize kama nilivyosema awali, ni nini kifanyike ili kuzuia hali hii au mtazamo huu usiendelee? Tunakosa utendaji wa kitaaluma, hatuzingatii maadili, uwajibikaji ni mdogo, na matokeo yake tunajikuta kwamba tunafanya kazi kwa kuzingatia matakwa ya wale ambao tunawafanyia hizo kazi badala ya kuzingatia sheria, kanuni na miongozo. Hiyo haya yote ambayo nimeelezea, mtaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kujipanga vizuri zaidi. Kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko, kuondokana na mfumo wa kufanya kazi kwa mazoea, kuwa na mifumo ambayo imejengwa ikiwa imara na itatusaidia kutoa huduma zetu vizuri zaidi.
Kweli hili limetusaidia sana sana kutuondolea migogoro na kuondoa taswira ya kwamba tathmini huwa inafanyika yani ni kitu fulani cha ajabu sana. Lakini sasa hivi tunawashirikisha wananchi, kama mmepita, tumefanya uthamini wa SGR kutoka Dar es Salaam, sasa hivi tunakaribia Mwanza, nadhani hamjasikia migogoro mingi, tumetumia uwazi. Kwa hiyo sisi mkakati wetu wa kwanza ni uwazi, pili kutumia technology, pia kujirekebisha kwenye maadili. Kwa hiyo tunatoa elimu na kutoa semina mbalimbali ili wananchi. Sisi ni wathamini wa serikali, lakini kuna wathamini pia wa private. Tuna vyombo vyetu mbalimbali, tuna bodi. Zamani tulikuwa tuna bodi, sasa hivi bodi inasimamia taaluma yetu. Pale mtu anapokosewa, bodi na imekuwa ikichukua hatua.